Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, msikilizaji wa HFM 94.9, nyakati za kusisimua kutoka Mtwara, Tanzania, ndiko ambako sisi tunasikika hapa. Siku nyingine mzuri, kama kawaida, niko na Shekh Hamisi Suleiman. Naitwa Rajabu Mnakane, niko na Shekh Hamisi Suleiman, tunakwenda saa 4 kamili za usiku. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Biidhnillahi tabaraka wa taala. Bwana Mnakani, nipende kwanza kabla ya kuanza pale tulipoachia kama jinsi ulivyosema, niwasalimie kwanza ndugu jamaa na rafiki wote ambao wanafuatilia kipindi hiki ndani ya Radio HFM 94.9 hapa Mtwara mjini, ambao ni redio kubwa kabisa kwa ukanda huu wa kusini, lakini pia kwa wewe ambaye utakayeweza kuiona mada yetu hii katika Nyumba ya Tiba na Dua YouTube account. Kwa wale wenye kumiliki simu kubwa, simu za mparato, ataingia YouTube account, kisha akifika kule ata search kwa jina la Nyumba ya Tiba na Dua. Kwa hivyo kile kinachoendelea hapa redioni naye pia ataweza kukishuhudia moja kwa moja kwa kupitia simu yake kwa idhini yake subhanahu subhana. Wewe andika tu Nyumba ya Tiba na Dua katika account ya YouTube na itafunguka pale, lakini usisahau kusubscribe, like na comment. Ikhwan, ndugu zangu, ama jana tuliishia kwa mimea ambayo nilikuwa nikiendelea kuielezea siku ya jana. Sasa leo tukaishia kwenye mmea wa tano ambao mmea huu hiyo ambayo niliweza kuipata kuielezea, nayo itakuwa katika ile michanganyo ambayo ndiyo inaenda kuingia katika ile nyama dawa ambayo ni haltiti, na mmea wa pili unaitwa shadhabu, nilieleza jana hiyo, lakini pia nikaeleza mmea unaitwa ashabatu sidri, lakini pia nikaja kueleza mmea wa nne unaoitwa nini miski, ama mmea mwingine unaitwa babunji. Sasa leo tutaendelea mmea wa sita sambamba na kuona faida za nyama ya mbuzi katika afya na mwili wa mwanadamu. Kwa mchanganyo wa mimea hii na nyama hiyo tunaita nyama dawa. Leo ni siku ya Alhamisi, sio? Leo ni siku ya Alhamisi ambapo tukio hili linaenda kufanyika siku ya Ijumaa mosi na Jumapili yake kwa idhini na huruma yake subhanahu subhana.
Leo ni siku ya Alhamis. Ndio.
Sasa niseme kitu kimoja ya kwamba wewe ambaye unayesumbuliwa na matatizo ya aina mbalimbali, maradhi ya aina mbalimbali, mitihani ya aina mbalimbali, matatizo ya kimaisha, maisha yamekuwa ni magumu, biashara zimekuwa ni ngumu, kazi zimekuwa ni mtihani, basi jitahidi siku ya Jumamosi na Jumapili ili tuje tufanye kafara ya kuchinja mbuzi wale saba. Wewe ambaye unasumbuliwa na maradhi ya kibaiolojia, manake tunasema sukari imekuandama, presha imekuandama, sijui ukosefu wa uzazi umekosekana, sijui matatizo ya nguvu za kiume, sijui miguu inawaka moto, sijui hupendwi na familia, hutakiwi, sijui unachukiwa na mambo mengine mengi, njoo tuchinje. Kwa kuchinja mbuzi hawa saba kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, iwe ni kafara na badala ya matatizo yako yanakusumbua katika afya na mwili wako. Lakini wewe ambaye unasumbuliwa na mashetani, mashetani na kutia maradhi katika mwili wako, leo hii familia imeparaganyika, watoto wanadondoka mashuleni, vizazi vyetu haviko salama, unaota mandoto ya ajabu, unakimbizwa na wachawi, sijui unakimbizwa na majoka, nyumba unaiogopa, nyumba yako imekuwa ni nzito, riziki yako imekuwa ni nzito, wachawi wanakufanyia mambo kadha wa kadha. Njoo tuchinje siku ya Jumamosi na Jumapili yake tukamilishe hili jambo, kumwomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa fadhila na utukufu wa kichinja, wa kuchinja tuweze kuondokana na matatizo haya. Lakini pia kwa siku hiyo ya Ijumamosi na Ijumapili, kwa hurma na utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala, Tutaweza kupata hiyo nyama dawa, ambapo baada ya wale mbuzi kuwa wameshachinjwa maalum kabisa kwa ajili yako wewe unanisikiliza na hata yule mwingine ambaye utakayempelekea taarifa hii kwamba siku ya Jumamosi Nyumba ya Tiba na Dua inalo jambo kubwa sana kwa ajili yako na kwa ajili yake. Basi tutaweza kupata ile nyama dawa, tutaitumia kwa kuila pale pale wakati wa dua ikiendelea, ili kuondosha matatizo katika miili yetu yanayotusumbua. Alimuhimu kwamba kila mmoja ana tatizo lake, ana shida yake, na kwa namna gani anaweza katatua matatizo yake. Ama nyama dawa siku hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, katika kupikwa kwake itachanganywa na mmea huu wa sita ambao leo ndo tutaanzia hapa kwa kusema ni Qisti el-Hindi. Qisti al-Hindi nayo itakuwepo katika mchanganyo huo ambao tunaenda kukamilishia nyama dawa katika hali ya namna hiyo, ambao Qisti al-Hindi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameisifia kwa kuisemea, anasema alaikum biqisti al-Hindi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Anasema haya jamani, yani kana kwamba anakutakeni, yani mjilazimishe, mpendelee kutumia Qisti al-Hindi kwa sababu ina faida nyingi sana katika matibabu ya afya na mwili wa mwanadamu. Sasa basi biidhnillahi tabaraka wa taala, wana wazuoni wanaelezea, na mimi hapa leo nitaielezea walau hata kwa ufupi tu, ingawa ipo siku tutakuja kuielezea Qisti al-Hindi kwa mapana na marefu yake kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunasema min akthar al-a'shab allati yatimu istikhdamiha min ajli tard al-jinni wa takhallus min as-sihr wa huwa al-qist al-hindi. Tunasema miongoni mwa mimea ambayo ilikuwa ni bora sana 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 kwa kuweza kumfukuza jini katika mwili wa mwanadamu. Miongoni mwa mimea iliyokuwa bora sana kuweza kumfukuza jini katika mwili wa mwanadamu, lakini pia miongoni mwa mimea iliyo bora sana kwa ajili ya kuondosha chawi na kuziua chawi zote zilizopo ndani ya mwili wako, tunasema ni Qisti al-Hindi. Mmea huu wa Qisti al-Hindi ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka tuutumie mmea wa Qisti al-Hindi kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kama annahu qad athbatat fa'iliyat al-kabira fi takhallus min as-sihr wal-mass, kama jinsi ambavyo athbata fa'iliyati imethibiti, yani imeonyesha muujiza mkubwa sana wa utendaji wake hiyo Qist al-Hindi fi takhallus min as-sihr wal-mass, kwa kuweza kumuokoa mtu, kumuondosha mtu tatizo la uchawi na kupatwa na mashetani. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasumbuliwa na mashetani ya aina mbalimbali, mashetani yenye kupanda kichwani, mashetani na yale yasiyopanda kichwani, mashetani ambayo yanaharibu vizazi vyetu, mashetani ambayo yanakufuata nyuma yako kwa ajili ya kuharibu mipango yako, ahadi zako, kazi zako, unatembea na kivuli cha kishetani ndani yako, katika mwili wako, unatembea na nafsi nyingine iliyoko ndani yako. Basi jitahidi kwa uweza wake Mwenyezi Mungu, siku ya Jumamosi twende tukaliondoshe hilo kwa kufanya kafara, lakini pia kula nyama dawa ambayo imetengenezwa maalum sambamba na dua kubwa kabisa kabisa, tutaenda kumlilia Allah tabaraka wa taala atuponyeshe matatizo yetu. Lakini hata wale ambao wanasumbuliwa na uchawi, leo hii matumbo yao ndiyo imekuwa makabati ya chawi. Leo hii wapo mama zetu, baba zetu, kaka zetu, dada zetu, wadogo zetu, wapo vitandani. Leo hii hata kuinuka hawainuki. Wapo ambao wamepooza viungo vyao kwa sababu ya kurogwa. Wapo watu ambao akina mama wamepoteza vizazi vyao kwa sababu ya kurogwa. Wapo akina baba ambao wamepoteza system ya vizazi vyao kwa sababu ya kurogwa, kwa sababu ya kufungwa. Wapo akina baba leo hii wamepoteza uwezo wao wa utendaji kazi zao kwa ajili ya kuhudumia familia zao, na maisha kwao yamekuwa ni magumu kwa sababu ya kurogwa. Wapo ambao wamepatwa na matatizo ya aina mbalimbali na maradhi ya aina mbalimbali katika afya zao na miili yao na maisha yao kwa ujumla kwa sababu ya kurogwa. Tujitahidi siku ya Jumamosi na Jumapili yake kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, twende kuyaondosha hayo kwa kufanya kafara ya vichinjwa mbuzi 7, lakini pia tutakula nyama yake ambayo ikiwa ni nyama dawa, ikiwa sambamba na mimea hiyo ambayo nilianza kuielezea jana, na huu ni mmea wa sita ambao unaitwa Qist al-Hindi, utakuwa ndani yake kwa ajili ya kuondosha hali hiyo kwa huruma na utukufu wake tabaraka wa taala. Lakini pia tunasema ويوجد أكثر من طريقة لاستخدام القسط الهندي من أجل تخلص من السحر، حيث أنه يمكن استخدامه في صورة الشراب أو في صورة الدهان الجسمي. Kama jinsi ambavyo mwanachuoni anaelezea kwamba zipo njia nyingi za matumizi ya mmea huu wa qist al-hindi katika hali ya kwenda kuondoshea matatizo ya kichawi na ya kishetani katika mwili wa mwanadamu. Moja ya njia ambazo anazozieleza mwana wa zuoni huyu kwamba moja ya njia inatumika qist al-hindi kwa kunywa, lakini njia nyingine unatumia kwa kujipakaa, lakini pia njia nyingine atanawul, kwa ajili ya kula kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa sisi hatutoitumia kwa ajili ya kupakaa, bali tutaitumia qist al-hindi kwa ajili ya kula na kunywa kwa idhini yake subhana, kwa sababu ndani ya nyama dawa qist al-hindi itakuwepo. Maana yake tutaila sambamba na nyama yetu ambayo ni nyama dawa, lakini pia tutakunywa ile supu yake ya ile nyama dawa, maana yake tutakuwa tumekunywa na hiyo qist al-hindi ndani yake. Kwa hiyo tunasema au yatim istikhdamihi kabukhur almanzil wal shakhsi almasab bisihri. Lakini pia qist al-hindi kwa njia nyingine inatumika, wanazuoni namna gani wanavyoidadavua mmea huu, wanasema unatumika kwa ajili ya kubukhuria hata nyumbani kwako, majumba ambayo yanasumbuliwa na mashetani, majumba ambayo yanasumbuliwa na wachawi wawangaji, katika hali za namna hiyo unaweza kufanya hivyo, lakini hata pia kumbukhuria mtu ambaye amepatwa na chawi katika hali za namna hiyo. Ikhwan, ndugu zangu, mimi Shekh Khamis Suleimani kutoka Nyumba ya Tiba na Dua, tunasema siku ya Ijumaa, Jumamosi na Ijumapili, kesho kutwa Ijumapili na Ijumapili yake itakuwa ni siku nzito kabisa kabisa kwenda kuondosha maradhi katika mwili wa mwanadamu kwa kutumia nyama dawa, kwa maana ya kwamba ni nyama ya mbuzi 7 na mimea ambayo tutaenda kuiweka ndani yake, mimea takriban mimea 10 ambayo itakuwepo ndani ya nyama hiyo, ndio maana tukaita nyama dawa. Tunapatikana hapa hapa maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Kwa wewe mkazi wa Mtwara mjini, tupo barabara ya Runyota. Ni hapa Ligula B, barabara ya Runyota, jirani na Amigo. Chukua bodaboda tu mwambie nipeleke Amigo. Mapema kabisa asubuhi saa 1 kamili watu tunaanza kukusanyika pale, na saa 2 itaanza dua yetu. Saa 2 asubuhi itaanza dua yetu siku hiyo ya Jumamosi kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wewe ulioko mbali na Mtwara mjini, basi anza mapema safari yako mdogo mdogo, unaanza kusogea maeneo ya shughuli yenyewe ya kwenda kuteketeza mashetani na uchawi kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama faida ya nyama ya mbuzi, faida ya nyama ya mbuzi tunasema ya kwamba ya'malu lahmi al-ma'iz badilan jayyida almuntajati an-nabatiya. Tunasema nyama ya mbuzi inafanya kazi kubwa sana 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 sana, kwa sababu imebeba vile virutubisho vyote vinavyopatikana ndani ya mimea aina mbalimbali. Walihadha sababu huwa almathali lilghaya, na kwa hii ndio imekuwa sababu kubwa sana ya kupigiwa mifano katika nyama nyingi sana zinazopatikana katika ardhi hii. Liulaika alashkhas alladhina yu'anuna min ziyadati nasabati alkulestorula fi dami, kwa wale watu ambao wanaosumbuliwa au waliopatwa au wanatarajiwa kuingia katika tatizo hili la kupatwa na kolesterol katika damu zao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe ambaye unasumbuliwa na kolesterol, maana yake unaenda kutibia tatizo lako kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata nyama dawa. Na kolesterol inapozidi ndani ya mwili wako, maana yake utapata maradhi ya moyo. Unapopatwa na kolesterol, mafuta ndani ya damu yako, maana yake moyo utapata shida. Unapopata mafuta ndani ya damu yako, maana yake tarajia ganzi, miguu kuwaka moto katika hali za namna hiyo. Na hata zile tashanujat, yani ile kukakamaa kwa viungo inaweza ikaja kutokea katika hali ya namna hiyo. Waalawatan ala ihtiwaihi ala nasabatin aqalli min ad-duhuni, na hiyo yote inatokana kwamba nyama ya mbuzi imeepukana na mafuta mengi sana ndani yake, hakuna mafuta mengi katika nyama ya mbuzi. Ani baqiyati anwa'i luhumi al-ukhra, kama jinsi ambavyo ilivyobakia katika nyama nyingine za wanyama wengine nyama zao zimesheheni mafuta mengi ndani yake, lakini nyama ya mbuzi imeepukana kuwa na nyama nyingi. Ama kitu kingine tunachosema katika nyama hiyo ya mbuzi tunasema ya'mal lahm al-ma'az, Nyama ya mbuzi inafanya kazi kubwa sana katika mwili wa mwanadamu, wa bishaklin qawiyi fi amaliyati binai khassatin biladalati, nayo inafanya kazi kubwa nyama ya mbuzi katika hali ya kujenga viungo vya mwanadamu. Viungo vya mwanadamu vinajengeka vizuri pindi utakapotumia nyama dawa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwamba wapo watu ambao viungo vyao ni dhaifu, wapo watu ambao miguu yao ni dhaifu, wapo watu ambao leo hii migongo yao imekuwa ni dhaifu, wapo watu ambao viuno vyao leo hii vimekuwa ni dhaifu, wapo watu ambao watoto wetu ambao leo hii hata kukaa hawakai, wapo watoto wetu ambao leo hii hata kusimama hawajasimama, yani amekuwa yani regerege katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo unapopata nyama dawa, maana yake huyu mtu unaenda kumtibia kwa hurma na utukufu wake subhanahu subhana. Walidhalik min khilali ziyadatin quwwatiha, kwa katika hali ya namna hiyo utakapoitumia nyama dawa, maana yake unaenda kutengeneza kuzidisha uwezo wa viungo vyako viwe ni imara na thabiti kwa idhini yake subhana. Wadhalik raji'an ila ihtiwaihi ala nasabatin aliya min alpurutinati ad-daruriya laha, na hiyo yote inatokana kwamba viungo vyako vitaenda kuwa ni imara, mgongo wako utaenda kuwa ni imara, kiuno chako kitaenda kuwa ni imara, miguu yako itakwenda kuwa ni imara, mikono yako itaenda kuwa ni imara, kwa sababu ndani ya nyama dawa panapatikana nasabatun aliya min alburutinati, kuna kiwango kikubwa sana cha protein daruriyatin laha, ambao ni muhimu sana katika viungo vyako kwenda kuvipa nguvu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ndio maana tunasema siku ya Ijumaa mosi, kesho kutwa kwa idhini yake tabaraka wa taala ni siku muhimu sana sana sana. Wewe baba, mama, mdogo wetu, mtoto wetu, dada yangu, usiweze kuikosa kwa sababu ni jambo muhimu sana kwa hurma na utukufu wake tabaraka wa taala. Ama mmea mwingine utakao kuwepo katika nyama dawa kwa idhini yake tabaraka wa taala utakuwa ni mmea unaoitwa murru. Unaitwa murru. Kwa nini iwe ni murru? Tunasema min dhamni al-ashya allati athbatat at-tajaribi fa'aliyatiha fi al-qada'i ala as-sihr wal-jinni wa huwa ashabat murr, kwamba katika mimea ambayo imethibiti kabisa kitaalamu na kwa tiba za sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwamba ni mmea ama ukafanyiwa majaribio makubwa na kuonyesha majibu mazuri, ni mmea unaitwa muru, kwa sababu una uwezo mkubwa sana wa kuweza kuua uchawi katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu muru una uwezo mkubwa sana wa kuweza kuua mashetani katika mwili wa mwanadamu. Kwa anasema haithu anna ashabat murru yusabibu halati min ghithyani shadid, kwamba kwanza mmea wa murru wenyewe unasababisha ghithiani, yani unaleta ile ghithiani sihia, yani uchawi unapokuwa katika mwili wa mtu na ukaweza kuitumia ile muru, kuna kitu fulani kinaenda kuzalika ndani yake kama kichefuchefu fulani ambayo itakupelekea kutapika. Ya salam. Na ukishatapika manake hapo unaenda kutoa yale makabati yote yaliyojazana katika tumbo lako, mahirizi, makucha, sijui manyembe, sijui masindano, sijui makamba kamba, mavitu gani, mapembe ya mbuzi, sijui mapembe ya ng'ombe, sijui mavitu, mavyungu, mavisoda. Subhanallah, subhanallah. Mwenyezi Mungu atulinde, atulinde sana sana sana. Maila masimbi ya baharini yale unakuta ndo wachawi wanayatumia katika hali za namna hiyo. Kwa unaenda kuyaondosha kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunasema hiyo itafanya kazi? Liashkhasi almashurina, kwa watu ambao waliorogwa chawi za aina mbalimbali. Haithu annahu yusabibu ihtinaq aljinni, kwa sababu hiyo muru, mmea huu unaitwa muru, una uwezo mkubwa wa kufanya ihtinaqi aljinni, yani ile kumkaba shetani katika mwili wako na akapata tabu na akateseka, na kama ataweza akatoka moja kwa moja, na akiendelea kukaa humo, maana yake anafia ndani ya mwili wako na hatimaye anapeperukia mbali na mtu anabakia akiwa salama kwa hurma na utukufu wake tabaraka wa taala. Kwa hiyo mwanachuoni anasema wayajibu alaika an taquma biistinshaq.
Watanawulu al-ashabati murru, kwamba sasa inatakiwa wewe mtu edha uitumie muru kwa kutumia kunusa, ukapata ile reha yake au harufu yake, au utumie mmea huo wa muru bitanawul, kwa kuula katika hali za namna hiyo. Watanawul baada habat al-ashabati muru, au ukaweza kula mbegu zile za muru wenyewe, maana kama zimeweza zikasagwa na nini na nini, sabaha mubakir, ukaweza kuitumia mida ya asubuhi ile, inakuwa ni bora zaidi kuweza kuondosha machawi katika mwili wa mwana. Na ndio maana hata sisi Nyumba ya Tiba na Dua, jambo letu sisi linaenda kufanyika asubuhi.
Watu ambao watakuwa wamelipia watatoka na kuponi maalum ambazo zitawatambulisha ile siku ya pili, au itakuwaje?
Aha, swali zuri sana.
Mm.
Maana yake kwamba siku ya Ijumaa mosi, ndio maana hata mwanzo wa kipindi changu nimeanza kwa kusema hivi, siku ya Ijumaa mosi utakapoweza kuhudhuria, basi elekea moja kwa moja kwenye chumba cha wale wanyama walipoandaliwa kule.
Mm. Mm. Ndio. Na kuelekea huko manake baada ya malipo.
Ngoja kwanza bwana Mnakani, mbona una haraka haraka sana? Al-ajilatu mina shaitani, Sheikh.
Sinataka kujua
Haraka haraka ina ushetani ndani yake.
ina ushetani. Na tunataka kujua pia. Twende.
Wewe tatizo lako unapenda nyama sana yani.
Na ndio maana nimechagua sekta kabisa ya jikoni.
Ya wapi? Ah, wewe. Sasa tunasema siku hiyo ya Jumamosi, manake mtu ukishafika tu Nyumba ya Tiba na Dua, wewe usianze kuzagaazagaa, la, bali wewe pitiliza moja kwa moja.
Mhm. Ndio.
Kuna chumba maalumu ambacho kimeshaandaliwa, ambacho huko ndani ya hicho chumba ndio utakutana na wale mbuzi wenyewe, sawa?
Mm. Mm.
Na kabla hujaingia pale kwenye kile chumba chenyewe, maana yake inatakiwa wewe unaingia kule, maana yake upo tayari kuweza kuipata ile nyama dawa, ndio maana yake.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Na kama upo tayari kuweza kuipata ile nyama dawa, maana yake pale mlangoni pale atakuwepo shekhe mmoja hivi ambaye yeye atapokea malipo yako.
Shehe mzito.
Wallah, atapokea malipo yako, kisha atachukua jina lako kamili. Naitwa Khamisi Suleiman Mayunga Kaeshi. Mathalan, jina lako nani?
Mm.
Naitwa Khamisi Suleimani Mayunga Kaeshi, Mwanansumbi,
Mm. Ndio. Mwana?
Mwaninkunga, Mwanihamba.
Hiyo
Sasa hiyo nakutajia kindani zaidi huko.
itakuwa ina asili ya kanda ya ziwa hiyo.
Sawa bana.
Mhm.
Kwa hiyo sasa ukishafika huko,
Mm.
baada ya kuwa umeshalipia ile sadaka yako sasa, sawa, shilingi 10,000 yako, utaingia kule ndani kule.
Ndio.
Kule ndani utawashika wale mbuzi sasa kwa mkono wako, kisha unaanza kusemea maneno yako, shida zako zinazokusumbua, kwamba Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kwa wanyama hawa basi iwe ni badala ya maradhi yangu.
Kwa mkono. Ndio. Mm. Mm.
Ya Rabbi, tunachinja hawa wanyama si kwa kumchinjia shetani, si kwa kufanya matambiko, si kwa kufanya kitu gani, bali kwa kutafuta uchamungu wetu kwako. Ya Rabbi, tumejisogeza kwako kwa wanyama wetu hawa. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uniondoshe maradhi yangu kadha wa kadha wa kadha, uniondoshe mitihani yangu ya kimaisha kadha wa kadha wa kadha, biashara zangu ziende vizuri, matatizo yaniondokee, familia zangu ikae vizuri, uniongozee watoto wangu na mambo mengi sana, kila mmoja kwa almuhimu, kila mmoja kwa tatizo lake. Kisha akishamaliza anatoka, wanaingia wengine, anatoka anaingia mwingine, anatoka anaingia mwingine.
Ndio.
Na ndio maana nikasema utakapofika tu usidelay, maana yake nenda moja kwa moja ili kupunguza ile jam. Sawa?
Mm.
Unapata, hafu kisha ndio utarudi sasa kutafuta makazi yako ya kukaa sasa pale ukae wapi.
Ndio.
Sawa? Halafu sasa baada ya kuwa tumeshamaliza hilo zoezi, ndio tutaingia katika dua. Na kabla hatujaingia katika dua, tutakuwa na ile nia sasa ya upamoja pale pale uwanjani kwetu.
Mm.
Tutafanya manuizi yetu maalum ya kichinjwa chetu.
Ndio.
Kisha baada ya hapo tutawaambia ndugu zetu sasa, haya, alaikum bidhibah.
Mm.
Anzeni kuchinja basi. Watu wataanza kuwachinja kule, ndo anadondoka hivyo.
Mm. Ndio. Mmoja baada ya mwingine, wa kwanza mpaka wa saba.
Wakati huo sisi tunaendelea kufanya dua yetu. Kisha wale wanyama wale nyama zao sasa zitapikwa kwa mchanganyo maalum wa hizi dawa ambazo nazoendelea kuzielezea, ambapo siku hiyo sasa Wale ambao waliolipia watatakiwa siku ya Jumapili sasa ndio wapate zile paseli zao.
Ndio.
Sasa kama mtu akatokea kwamba hakuweza kufika siku ya Jumapili, maana yake atahifadhiwa ile paseli yake, nyama dawa, hata Jumatatu ataikuta.
Sasa wasiwasi wa watu unajua ukoje? Juma Hassani Uledi hajafika. Alafu umeita ile ya kwanza Juma Hassani Uledi kimya. Imeita ya pili anaibuka mtu, mimi hapa shehe sikusikia. Anapiga siku ya tatu anakuja kukudai mwenye nyama.
Hapana. Hapana shekhe, na namba za simu zipo, na namba pia utaongopa. Namba yako ni ngapi? Juma Hussein hayupo, Juma Hussein hayupo, Juma Hussein nipo mimi, nilikuwa sijasikia. Haya, njoo. Anakuja pale. Ukishafika pale, namba yako ya simu ni ngapi?
Wengine shehe wana
Ngoja kwanza shekhe, namba yako ya simu ni ngapi?
nasema wengine wanatembea na majini fahamu.
Wewe unataka kulifanya jambo liwe zito sasa hivi. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala tunasema haya mambo tunaenda kuyaondosha kwa huruma na utukufu wake subhanahu subhana. Ama mmea mwingine tunaenda kuukamilisha unaitwa arqasus. Kwa nini arqasus tunaikusudia siku hiyo ya Jumamosi na Jumapili? Kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tunasema min dhamin al-a'shabi allati yatimu istikhdamiha, moja ya mimea ambayo inaweza ikatimia kabisa kuitumia kwa ajili ya kuondosha mashetani na wachawi katika miili yetu na afya zetu. Tunasema bikathrati min fakki sihri, kwa kuweza kufanya wingi wa kuondosha machawi haraka haraka kwa mfululizo, huwa arqasus, nayo inaitwa arqasus. Arqasusi imezoeleka sana kwa watu kutumika kwa ajili ya labda migahawani huko, anakwambia nataka alkasusi, na wengine pia huitumia na kudhani ya kwamba arqasusi inafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake chuma. La, inaweza ikafanya hivyo, lakini kwa shuruti maalum. Sio almali tu alkasusi alkasusi, hapana. Kuna utaratibu wake maalum katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo sasa katika hali za namna hiyo tunasema haithu anna ya'mal ala idha'i al-jinni bishakli kabiri, kwa sababu arqasusi ina uwezo mkubwa sana wa kumletea maudhi shetani aliyopo katika mwili wa mwanadamu. Wa ya'mal ala tard al-jinni, na pia arqasusi inafanya kazi kubwa sana ya kuweza kumfukuza shetani katika mwili wa mwanadamu, fi jismi al-insan, katika mwili wa mwanadamu, wa takhallusu min al-masi, na kuweza kumwepusha kabisa matatizo yote ya kupatwa na mashetani. Hiyo ni arqasusi, ambao huu ni mmea wa 8 utakao kuwepo katika ndani ya mchanganyo wa nyama dawa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa tunasema wayumkinuk an tastakhdama kadihani ligismi, lakini pia arqasus unaweza ukaitumia kwa njia nyingine tofauti na kula kama hivi tunavyosema. Unaweza ukatumia kwa kuweza kupaka mwili wako au ihraqa au kwa ajili ya kuiunguza na kuichoma, wa tabkhir almanzil bihi, na kuweza kubukhuria nyumba. Wayumkin aidha an yatimma asharb, na vile vile inaweza ikatumika kwa kunywa kama shurub hilwi, kama jinsi kinywaji cha kiburudisho. Na ndio maana utakuta sehemu nyingine wanatumia kama kiburudisho, sehemu za kahawa, kwenye video vya kahawa, niwekee alqasusi, niwekee alqasusi, katika hali ya namna hiyo. Lakini sasa sisi nyumba ya tiba na dua kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala tunaenda kuitumia litakhallusi min as-sihr wal hasadi, kwenda kutumia kwa ajili ya kumuondoshea mtu matatizo yote yanayomsumbua ya uchawi na hasadi zilizosheheni katika mwili wake kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Leo hii wapo waliohusudika. Watu waliohusudika utawakuta ya kwamba hata mambo yao yameharibika, mipango yao imeharibika, biashara zao zimeharibika, kazi zao zimekufa kabisa. Yani amebakia anatafuta hata ule mwanzo wa kuanza tena hapati. Maisha yamekuwa ni magumu na familia inamtegemea, familia inamtazama yeye, anawaza, anakuwazua, lakini hali imekuwa ni ngumu kwa sababu mtu huyu hasadi imemwandama, vijicho vimemwandama katika hali ya namna hiyo. Sisi tunasema nyumba ya tiba na dua kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa kwenda kumlilia Allah, kwa hakika atatuondoshea matatizo yetu kwa upamoja wetu, kwa matumizi ya nyama dawa, kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Kwa hivyo hapa nipende kutumia fursa hii kwa wewe mama ambaye unasumbuliwa na kizazi, wewe mama ambaye unasumbuliwa na mambo ya period, wewe mama ambaye unasumbuliwa na mirija ya uzazi, wewe mama ambaye unasumbuliwa na mfuko wa uzalishaji mayai, wewe mama ambaye unasumbuliwa na hormones, wewe mama ambaye unasumbuliwa na vipere au vitu gani mathalan, au wewe mama ambaye unasumbuliwa na maradhi aina mbalimbali, jitahidi siku ya Jumamosi na Jumapili tuweze kukutana. Ama baba ambaye unasumbuliwa na matatizo ya nguvu za kiume, biashara haziendi, mambo hayaendi, mipango haikamiliki, siku ya Jumamosi ndio mahala pake. Siku ya Jumamosi na Jumapili ndiyo pahala pake, unakuja kupata nyama dawa kwa idhini yake tabaraka wa taala, hali ya kuwa unasindikizwa na dua maalumu ambayo itakayosomwa siku hiyo kwa kumlilia Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ameshakushatoa ahadi ya kwamba sisi tukimuomba yeye yupo tayari kutujibia. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, sallallahu min fadlihi fa inna Allaha tabaraka wa taala yuhibbu an yusala, kwamba muombeni Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa fadhila zake, kwa hakika ye Mwenyezi Mungu anapenda sana kuombwa. Lakini pia Allah tabaraka wa taala anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Watakapokuuliza waja wangu, e Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kuhusiana na mimi Allah tabaraka wa taala, basi waambie mimi nipo pamoja yao, tena ukaribu nao, ukaribu ambao hata wao hawawezi kudhania kwamba Mungu yupo karibu kiasi hiki. Tena ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninajibu dua ya mwenye kuomba pindi atakaponiomba. Falyastajibu li, waambie wakuamini wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakuitikie wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waliyuminu bi, na waniamini mimi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, la'allahum yarshuduna. Wakifanya hivyo tu mmeongoka, mmepata mwongozo, kila kitu kitajonka. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu amekwisha kutuahidi kwamba tukimuomba yeye yupo tayari kutujibia. Wewe unasubiri nini? Baba yangu, mama yangu, kaka yangu, dada yangu, mdogo wangu, popote pale ulipo, bibi, babu, jitahidi kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala, siku ya Jumamosi na Jumapili yake siyo ya kukosa. Jitahidi uweze kufika kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Bado tunapatikana hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Waweza kupiga kwa namba ya 0713 43 98 91. Nipigie baada ya kutoka kwenye kipindi hiki, nitaweza kuelezea kupokea simu yako na kuweza kupata kukupa maelekezo zaidi na ufahamu zaidi, ili uweze kujua nini kinachoenda kutokea siku ya Jumamosi na Jumapili yake kwa idhini yake tabaraka wa taala. 0713 43 98 91, 0713 43 98 91. Nipigie baada ya kutoka kwenye kipindi hiki, au kwa namba 0758 678552, 0758 678552. Ama faida nyingine ya nyama ya mbuzi. Nyama ya mbuzi, ikhwan, ndugu zangu, ina faida nyingi. Tunasema يقوم اللحم الماعز بدورا جيدة في توفير الحماية الخاصة للجهاز العصبي, kwamba nyama ya mbuzi ina uwezo mkubwa sana wa kusimamia vyema sana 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 kwa ajili ya kuweza kutengeneza hamayat, tawfiri alhamayat, kutengeneza au kuchochea ulinzi hasatan hasa hasa aljihaz alasabi, katika system nzima ya mishipa midogo midogo katika mwili wa mwanadamu, wa wiqayatihi min al-amradhi, na mishipa hiyo midogo midogo kuendelea kuifanyia ulinzi isiweze kupata madhara ya aina mbalimbali, wa mashakili sihia, na kwa ujumla pia kwa matatizo yote ya kiafya katika mwili wa mwanadamu, allati Minal mumkin an tusiba, kwa namna ambayo kama afya itaweza kuwa ni mbovu, maana yake mishipa hiyo inaweza ikapatwa na matatizo ya aina mbalimbali, na hapo mtu akapatwa na matatizo mazito katika afya yake na mwili wake. Kwa nini tunasema wadhalika bifadli vitamin B, kwa sababu ndani yake hiyo nyama dawa kunapatikana vitamin B almawjud bihi, ambayo zipo vitamin B zipo ndani ya nyama dawa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama kitu kingine tunasema ya'mal al-lahm al-ma'iz ala tawfir darajatan aliya min wiqayati min isabati bi amradi sirtan. Tunasema nyama dawa inaenda kufanya kazi kubwa sana ya kuchochea vichocheo vyake maalum kwa ajili ya kwenda kufanya ulinzi katika mwili wako ili mtu usiweze kupatwa na maradhi ya sirtan, au maradhi ya saratani, mara tunasema maradhi ya kansa, wal awram, na maradhi au maumivu ya mwili ambayo yanakusonga katika mwili wako. Wadhalika bisababi ihtiwaihi ala majmu'ati min almawadi almufidati fi dhalik, kwa sababu ndani ya nyama dawa panapatikana mawadi almufid, yani mawadi ni mjumuiko wa kama madini au vitaminati au burutinati, madini au vitamins au protein zilizomo ndani ya hiyo nyama dawa, maana yake zitaenda kufanya kazi hiyo ya kutilia ulinzi mwili wako usiweze kupatwa na tatizo la kansa katika mwili wako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama kitu kingine tunasema nyama dawa, tunasema lilahmi lmaizi faidatin aliya min atawfiri himayati lazima lilbashar. Tunasema nyama dawa ina uwezo mkubwa sana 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 na faida kubwa sana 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 kwa sababu ya uchocheaji wake wa kuweza kutengeneza kinga ya lazima inayopatikana katika ngozi ya mwanadamu, wa himayatiha, na kuilinda ile ngozi ya mwanadamu isiweze kuharibika, min dhuhuri alamati sheikhuha, ili kwenda kutokelezea alama za uzee. Kwa sababu wapo watu ambao leo hii wamepatwa na matatizo ya aina mbalimbali, yani kutokana na mazingira tu ya kiafya, kwa mazingira ya kimaisha. Ana miaka 25 lakini ngozi yake kana kwamba ni mtu wa miaka 45. Yani alama ya sheikhuha, yani ule uzee umemwingia mapema kabla hata ya umri wake. Yani uzee ni umefika mapema tofauti na umri wake namna ulivyo. Kwa hivyo unaenda kutumia nyama dawa biidhnillahi tabaraka wa taala, tunaenda kuondosha tatizo hilo ambalo linalokufanya wewe uonekane mzee wakati bado ni kijana, kwa utukufu wake tabaraka wa taala. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Tunasema wataqaddumu fi sanni alayhi, tunasema na hali ambayo yani uzee ukakutangulia kuliko hata miaka yako. Wadhalika. Na kwa nini tunasema hivyo kwamba nyama dawa itaenda kutibia tatizo lako hilo? Tunasema yuraji ila madati karatinin, karanitin. Tunasema ndani yake kuna mawadi, kwa maana madini ya, tunasema ni madini yanayoitwa karatinin au hormones inaitwa karatinin, ambayo hii hormones almawjudati fihi inayopatikana ndani ya nyama dawa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia wamadat na madati zingine zinazoitwa collagen, kwa maana kwamba mtu ili ngozi yake ianze kuonekana kwamba huyu ni mzee, ili mtu aanze kuonekana na ile shape yake ya kuonekana kwamba huyu ni mzee, ni kwa sababu ya upungufu wa hormone inayoitwa collagen au hormone inaitwa karanitina zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu. Sasa nyama ya mbuzi ina kiwango kikubwa cha hormone inayoitwa carnitine, lakini pia na hormone inaitwa collagen inapatikana ndani ya nyama dawa, ambayo hii collagen hii inaweza kumfanya mtu akachelewa kupata kuonekana au kuwa na shepu ya kuwahi kuwa mzee. Ni homoni ambayo tunasema hamatu fi amaliyati mukhafadhatin ala nadara, ambayo ni muhimu sana kwa kuweza kulinda ngozi yako na kuonekana katika hali ya bado upo upo kuliko kuwahi kuzeeka mapema wakati miaka yako Haijafikia katika hali ya uzee. Kwa hiyo wasafa albashar, hali hiyo itaenda kusafisha ngozi yako. Hadha, kwa sababu hii, biidafati ila anna madatu kuranitin, kwa sababu ya madatu kuranitin hiya madatu taqumu bitahwili alghidhai ila taqa, kwa sababu kuranitin hiyo hormone inaenda kutengeneza kitu kinachoitwa tunasema kubadilisha chakula chako kwenda kuwa ni taqa, maana yake kwenda kuzalisha umeme katika mwili wako. Kwa yamnahuha li khalaya aljismi albashar, kitendo hicho kitaenda kuzifanya zile khalaya chembe chembe, tunasema kinga, chembe chembe kinga katika mwili wako kuwa vizuri kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ndio maana tunasema nyama dawa bado ni jambo muhimu sana sana sana, na hii ni pekuzi kutoka kwa wanawazuoni namna gani wao wanavyoelezea nyama dawa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Nyama ya mbuzi, ambapo nyumba ya tiba na dua imekusanya mbuzi 7 maalum kwa ajili yako wewe unanisikiliza, kwa maalum kwa ajili ya ndugu yako ambaye leo hii hana taarifa, ambapo nakuomba na wewe umfikishie taarifa, umwambie kwamba maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, jirani na Amigo, kunapatikana nyumba ya tiba na dua, ambapo siku ya Ijumamosi na Jumapili yake inaenda kufanya jambo kubwa sana sana sana, jambo la kuchinja mbuzi 7 ambao ni wameandaliwa kwa ajili yako wewe na yeye yule ambaye unaenda kumwambia, ambapo kila mmoja atapata fursa ya kwenda kutia nia kwa kuwashika wale mbuzi na kumwambia Allah tabaraka wa taala kwamba sisi tumepatwa na mashaitani, mimi nimepatwa na mashaitani, Mwenyezi Mungu naomba uniondoshee. Mimi nimepatwa na machawi, naomba uniondoshee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya mnyama huyu ambaye tunaenda kumtoa fidia kwako wewe, tunaenda kumchinja kwa ajili yako wewe, na wala hatumchinjii shetani, hatumchinjii mchawi, hatumchinjii mzimu, hatumchinjii sijui matambiko na kadhalika, bali tunataka uchamungu wako wewe Allah tabaraka wa taala, na kuomba Mwenyezi Mungu kwa kichinjwa hiki kitakapomwaga damu wakati wa kuchinjwa, basi na matatizo yangu, takataka zangu zote ziondoke katika mwili wangu na nibakie salama kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kila mmoja atapata fursa hiyo, na siku hiyo sadaka yake ni shilingi 10,000 tu. Yani unapata sadaka yako shilingi 10,000, utapata dua maalum. Sadaka yako hiyo hiyo shilingi 10,000 utapata nyama dawa. Sadaka yako hiyo ya shilingi 10,000 itakufikisha mahala ambapo hujatarajia kufika kwa kuondokana na matatizo ya aina mbalimbali kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sisi bado tunapatikana hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Waweza kunipigia kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 678552, 0758 678552, 0758 678552. Biidhnillahi tabaraka wa taala tutaweza kuja kuyapata mazuri kwa uwezo wake subhanahu wa taala.
Naam Sheikh, tuna dakika takribani 6 za kumalizia.
Ya salam. Mimi nipende kukuambia kwamba wewe ambaye sasa umefikiwa na taarifa hii, umeyajua mazuri haya yanayopatikana kwa mnyama mbuzi na kwa nyama ya mbuzi, lakini pia kwa mchanganyo wa mimea hii ambayo kitaalamu imeelezwa kwamba ni mimea ambayo inaenda kuondosha matatizo, ambapo kwa mchanganyo wa nyama, kwa mchanganyo wa mimea hii na ikapikwa kwa upamoja wake, ukapata ile nyama ukaila na ile supu yake ukanywa, wallahi tallahi billahi, unaondoa kuondokana na matatizo ya aina mbalimbali, sambamba na dua maalumu itakayosomwa. Kwa hivyo nipende kutumia fursa hii kuwaalika Wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya nguvu za kiume, nguvu za kiume zimeisha kwa sababu ya maradhi ya kibiolojia, nguvu za kiume zimeisha kwa sababu tu ya vifungo vya kichawi vya aina mbalimbali, magomvi baina yako wewe na wenzako, ukaweza kufungwa katika hali za namna hiyo. Ni siku ya Jumamosi na Jumapili. Wewe ambaye unasumbuliwa na korodani, wewe ambaye unasumbuliwa na tezi dume, wewe ambaye unasumbuliwa na moyo, wewe ambaye unasumbuliwa na mafuta mwilini mwako, wewe ambaye unasumbuliwa na ganzi, wewe ambaye unasumbuliwa na vidonda tumbo, wewe ambaye unasumbuliwa na bawasiri, wewe ambaye unasumbuliwa na kichwa kinauma, wewe ambaye unasumbuliwa na mgongo, wewe ambaye unasumbuliwa na kiuno, wewe ambaye unasumbuliwa na vitu vinatembea tumboni kinatoka upande huu kwenda upande huu, wewe ambaye unasumbuliwa na uvimbe, umevimba katika tumbo, yani labda umevimba upande mmoja kushoto au kulia, wewe ambaye unasumbuliwa na kitu kinataka kupanda kutoka kwenye koromeo, kama unataka kukitapika lakini hakitoki, kwa hiyo unabakia unagugumia tu katika hali za namna hiyo. Njoo siku ya Jumamosi na Jumapili yake tukamilishe kazi hiyo na ubakie salama kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama wewe mama ambaye unasumbuliwa na mambo ya uzazi, uzazi kwako umekuwa ni tabu, tatizo la PID, tatizo la mirija ya uzazi, wewe ambaye unasumbuliwa na mfuko wa uzalishaji mayai, wewe ambaye unasumbuliwa na vimbe katika kizazi, wewe ambaye unasumbuliwa period yako haijakaa katika mpangilio uliokuwa mzuri, wewe ambaye hujapata kuona period yako toka kuzaliwa mpaka leo hii, upo upo tu kama kijana wa kiume, kumbe wewe ni binti. Subhanallah ya salam. Mwenyezi Mungu akatuondoshia matatizo hayo kwa kutumia nyama dawa. Wewe ambaye pengine ungependa kupata mke mwema, mke mwema, mke bora, na wala siwe bora mke bora. Wewe ambaye ungependa kumpata mume bora, na wala siwe mume bora mume, bali iwe mume bora, basi jitahidi siku ya Jumamosi uje upate nyama dawa na dua yake. Pengine hiyo inaweza ikakuondoshea vile vifungo vyote ulivyofungika. Labda umefungwa kwa kutumia manjia panda, ukafungwa kwa kutumia labda kwenye maji au kwenye mavisima, umefungwa kwa kutumia kwenye miti mikubwa, kwenye mapango, umefungwa kwa kutumia kwenye fukwe za ni kuage kwa muda huu. Tuonane siku ya kesho tena hapa hapa HFM 94.9, kilicho bora kabisa katika ukanda wa kusini. Ni kuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.